Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika chaneli yangu ya mapishi, na kwa hii video leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mzinga wa nyuki ama honeycomb. So tutaanza na kuweka hamira, kisha nitafuatilia na maziwa ambayo ni kikombe 1.5. Ya nitauacha, kisha nitaweka bata, yani bata vijiko viwili kwa mezani, bata ambayo nimemelted. Kisha nitaweka baking powder robo kijiko, yani a quarter teaspoon. Kisha nitafuatilizia na kuweka sukari kijiko viwili wa mezani. Nitafuatilia kwa kuchanganya mchanganyiko wangu. So guys, kama ni mpya katika channel yangu ya mapishi, usisahau kusubscribe, like, share na wenzio ili waweze kufaidika. I hope uta like hii video, usisahau kusubscribe. So guys, nitaweka unga na unga ambao nitautumia ni unga wa kawaida na ni unga wa ngano, na nitatumia vikombe viwili. Kama mnaona kikombe hii ndio nimetumia, so ni kikombe ya kwanza, kikombe la pili kama mnavyoona. Kisha nitauchanganya kutumia mkono wangu kama mnavyoona. Unaweza kutumia mixer kama uko nayo, yani mashine ya kukanda. So guys, tutaendelea. Ya, niliongeza unga wa ngano nusu kikombe kwa sababu unga wangu ulikuwa umepitika kidogo, yani ulikuwa maji maji. Sasa nikaongeza unga ngano nusu kikombe. Kisha utaendelea kukanda unga wako mpaka uwe yani soft, uwe soft. So ikiwa soft yani inasaidia mkate wako kuwa laini sana yani. Na utaendelea kukanda. Kama uko na mashini ya kukandia utakanda nayo, lakini mimi napenda kukanda hivi. Nitaukanda unga wangu kisha ya unga ufaa ukue hivyo kama mnavyoona. Nitaukanda na nitauacha unga wangu ukae kidogo ili uweze kuumuka, kisha nitaendelea na process ya pili. Na cheese ambayo natumia ni hii, inaitwa soft cheese, iko aina mingi lakini natumia hii. Kisha utaufanya hivi hiyo unga wako, kisha utauweka cheese na make sure unavofunga ufunge vizuri, yani ili isibaki space, maana cheese yako inaweza kutoka nje. Kisha utaufanya viduara, kisha utauweka kwenye chombo chako cha kuokea kama mnavyoona vile nafanya. Kama wewe wapenda cheese mingi, unaweza kuweka cheese mzima, hauna haja ya kugawanya kama vile mimi nafanya. So guys, utaendelea na hiyo process mpaka umalize madonge zako zote. Kisha utawacha unga wako umuke mara mbili yake kama mnavyoona. So nitaenda kuwacha unga umuke, na mashallah ni hivi unga wangu ushaumuka. So nitabake kwa oven kwa moto, kwa preheated oven kwa moto wa 180 degrees Celsius kwa takriban dakika 35 ama 40, inategemea na vile yani oven yako moto wake. Ya, na kabla sijaweka kwenye oven nitapaka ute wa mayai na maziwa, na unaweza kuongeza simsim kama uko nayo, lakini si lazima. Unaweza kupika kama vile mimi nafanya. Mimi nitaweka tu ute wa mayai na maziwa na nita ubake. So si lazima yani, ni vile unapenda yani. Watu wengine wao wanaweka yani ili utoke na muonekano mzuri. Na kama mnaona nitaubake. Na mashallah kama mnavyoona, mashallah mkate wetu umetokezea. Nitauacha upoe, kisha nitautoa kwenye chombo cha kuokea. Na mashallah umetokezea. Na unaweza kuweka shira ya sukari kama uko nayo, ama kama unapendelea unaweza kutumia maziwa ya sona. Ya, mimi yangu nimetumia maziwa ya sona na mashallah hii mkate mashallah alikuwa mtamu au kubaki kama unavyoona. Nitaweka maziwa ya sona. Na utaenjoy, unaweza kukunywa na unaweza kula na chai ya maziwa, chai ya rangi, kinywaji yako unayopenda. Na mashallah kama unavyoona hivyo ndio sasa tunasherehekea. So guys, jaribu hii recipe. Ukijaribu hii recipe please nitag kwenye Instagram, Nitaweka Instagram handle yangu kwenye description below. So guys, I hope ume like video. Asanteni sana kuangalia. Shukran.